Unajikuta unakosa usingizi, kichwa kinafeli, fanya maamuzi. Ah, oh. Bahati.
Vipi hapo bwana shemeji?
Safi kwema.
Tawala, mazingira vipi?
Safi shemeji.
Kama shemeji, mimi na dukuduku nataka nikuelekeze.
Dukuduku gani shemeji?
Wewe ndio unatoka na binamu yangu.
Gift ya?
Sasa mbona nasikia skendo ile kwa mtoto fulani unatoka naye tena?
Mimi huyo? Mtu gani unatoka naye?
Jeti umjui.
Sasa shemeji si unyoke, mimi simjui.
Yule nani yule? Ndugu yake Kajo.
Kajo?
Eh, ndugu yake Kajo, Kajo si unampata? Ndugu yake yule nani yule? Dada yake yule, yule dada yake yule.
Kajo ni nani? Mimi Kajo
Mwenye ofisi za mikopo yule.
Ah!
Wasikiza mwanangu. Hapa yenyewe mimi nina kidogoli cha hapa, au sio? Eh. Sema kama vipi mwanangu, nizingatie hapa masuala ya engo. Kwenye masuala huwa kide kipe cha hapa mwanangu. Bado kipe.
Shilingi ngapi?
Mwanangu wewe nipe miteni miwili tu hapa. Unajua mwenyewe utajali vipi huko mwanangu? Fanya hivyo mfuta nacho.
Azingua. Kama kuna kupaja 20,000 naye.
Wewe mshamba ni kodi za kiuni hujui au? Mbona kama mapepe naye.
Hiyo 8,000 mjomba wangu, 2,000 unapata.
Oh, hapo miteni miwili tu mwanangu, pita nacho.
Baba wewe chukua simu yako.
Kia mwenyewe pia mshamba una hela.
Hauna nyingine?
Una wateja utaendelea nayo.
Wewe sasa sione wewe simu gani, simu imetoka kama hivyo ndugu yangu kuniuzia mimi simu 20,000 hapo mwenyewe kucheki maisha yako.
Wewe nini maisha gani nimekwambia chukua nenda kasambaze kwa wanangu huko.
Baridi lete.
Sababu hata mapepe na pia au changanya. Wewe unapewa mzigo hapo unaita mambo yake watu. Shike cha hapa mwanangu, kisangushe huko.
Nzuri. Mimi hapa 20 tu.
Eh, tena mbili tu hapo wenyewe baridi. Eh, tutapata kumaliza.
Ngoja basi la mwisho na mwanangu. Ngoja basi nakupa.
Mbona tamaa wewe?
Nakupa mwanangu, naye mwanangu. Eh, mwanangu wewe yote bado nyingi.
Mimi tena huyu.
Ndio wewe.
Wewe taarifa umezitoa wapi?
Taarifa zinasambaa mtaani kote huko, kila mtu anajua.
Bana wacha ateni mambo yenu bana. Unajua dada yako akija kusikia jambo itakuwa ni gumu sana.
Yaani sio akija kusikia, yaani ukinizingua tu mimi moja kwa moja naenda kumuelekeza.
Sasa shemegi, wewe unavyoelewa mazingira, mimi sio mtu hayo mambo, sijai kufanya hayo mambo shemegi. Mimi ni mtu ambaye ni unanielewa kabisa. Yaani mimi ni mtu ambaye sipendagi mambo hayo, sipendi mambo ya kukaa mtaani na wanawake. Mimi napenda tu binamu yako basi.
Atulia hapo wenyewe pia basi.
Kibaki naomba.
Mnuna huko.
Vipi nikusaidia?
Niache.
Ngoja kwanza, mtoto anaweza kutumia au?
Ndio kwa mweza ngana kwa koa.
Oh, tuko studio hapa mwanangu.
Yaani wanangu.
Mala hiki mala kile, kazi hazifanyiki, mala huku mala kule, mbona heleweki?
Unamuelewa?
Maji hapa uone.
Wewe mbona tusha mitingo, kuna maji hapa?
Maji uone wewe maji. Ah.
Hakuna mtu mwingine ninayemwaza zaidi ya binamu yako.
Wewe utajua mwenyewe. Yaani mimi nakuelekeza. Yaani ukizingua tu kidogo moja kwa moja kwa binamu. Namuelekeza A to Z kila kitu. Nishamaliza hivi. Oho.
Mara huyo anataka kuanga, wengine wamebaki njia panda. Bahati. Bahati. Bahati.
Najikuta sina tena.
Bahati.
Sina, sina, sina. Sina, sina, sina.
Bahati.
Sina oh. Sina he.
Huwezi elewa.
Umemtolea wapi mchizi wewe?
Kuuliza umemtolea wapi? Unasema mfano kuuliza mimi naye.
Mimi na
Tuondokeni, mvua inanyesha, tuondokeni bwana. Nyinyi hamuoni tunaloa hapa, tunaloa, tuondoke.
Hapa kazi ipo mjomba.
Nachokitafuta sikipati, au sinaga bahati.
Oya.
Thamani yangu
Naikaje ugali bila mboga hapa bwana?
Kila wakati.
Lete mboga basi tuendelee hapa.
Mwanangu mbona kama hivyo? Yaani mbona kama unataka kutuzengsheni mwanangu sana au vipi?
Sasa unawekaje ugali bila mboga sasa? Ugali gani bila mboga?
Kwa mchizi boti hapo unaona ugali hapo.
Huu si ugali.
Alafu kwa adabu ugali sikiatu hiki wewe.
Mule asogezaje ugali wewe?
Alafu
Wewe mshamba, mtulie basi, mtulie mwanangu.
nipe kiatu changu. Huu mwizi nishamshtukia huyu.
Hapo wenyewe unafeli mwanangu. Wewe unatupaje kitu mwanangu kama hivi?
Hamna, kimeisha na wewe bwana.
Unatupaje kitu kama hivi hichi mwanangu? Unajua bei gani kimetoka wapi? Wewe kimesafiri na ndege hicho, siku baridi, sauzi hiyo moja kwa Madiba.
Da, watu wanakesha ba sababu ya mapenzi. Mapenzi.
Jua nini anazingua huyu? Unavaaje samaki mguuni wewe? Unakanyaga samaki kabisa. Unaweka mdomo kwenye samaki.
Wasema mniache wapi?
Toa mguu. Mbona samaki unamdhalilisha wewe?
Yaani mwanangu nyuma wewe yaani mwenyewe unanichanganya ujue, marusha. Wewe umesema jamaa wako umekaja akasema aliwakutumia kitu toka alikotoka huko.
Mimi nitampiga ndala hapo nakuelekea. Nakuondokea huyo.
Watulia basi mshamba enda wapi?
Wewe unamuona vizuri huyu.
Usiniongeleshe.
Watafuta nini huko mshamba?
Shaota manyonyo huyu.
Eh? Dharau hizo. Mangu na manyonyo.
Ona vizuri manyonyo hayo.
Wa mshamba vipi mwanangu? Wewe utakupiga mibanzi sasa hivi.
Kama kweli unayo.
Oh, anaye pia tulia basi, wewe mbona mapepe naye?
Mungu siko na salamu nilikuwa nahakikisha kama kweli manyonyo umeota mwanangu.
Wewe uko mtaani na maziwa au sio?
Akasema huu sio mimi sasa.
Oh, vipi mchizi boti? Mbona wadenjejenje vipi wewe? Sasa unataka kutumia hivi vitu?
Udogo hawezi. Bazake mwenyewe sijui pasta siku hizi ule au vitu hivyo ataviwezea wapi?
Ah.
Sasa siku katoka kanisani hapo.
Dadeki. Kwa mwanangu tuletea wachungaji hapa au sio?
Nimekuja na gari hapa, ufunguo wangu umeenda wapi?
Wewe mgonjwa ni usinishike.
Ngoja kwanza, tulia.
Shanza ubahasha.
Tulia basi, tulia. Oh, msikize. Mchizi sema kaja na gari hapa, atakuja maaskari hapa, tutakuwa tumechukua gari hapa, sisi wenyewe hatuna tabia hizo.
Wewe tumpige chini.
Tunajua sisi wenyewe wale wauni watakatifu.
Kaja na gari sasa mwanangu zishampanda kichwani, kwa tumpige chini mjomba wangu.
Oh, anko. Oya, kamanda. Teleza basi.
Piga chini.
Sana telezaje sasa dakika ya 5 unanitoa mchezoni mimi.
Oh, akula shoti man.
Nikitoka mimi lazima timu ifungwe hii. Uone mimi ndo natoa mchango mkubwa.
Oya bobo tumlaze. Ngoja kuonesha uchizi sasa.
Azingua wewe.
Wewe mwenyewe nakumudu vizuri.
Niache, niache.
Akuache nani wewe mshamba ni?
Tulia kwanza. Tulia hapo kwanza.
Jamaa zito hizi.
Swala nini? Sio maombi amemkolea huko na baba yake.
Sasa mwanangu, mzigo wa kwako mimi tutakutana baadaye.
Ah, hapo mtoto mshamba eh?
Achana mimi.
Au sio? Baridi tutasomana hapo wenyewe, umeleta mgosi hapa alafu unasema kutumia vitu kumbe hujui. Hapo wenyewe baridi. Sema mshamba. Umezengua sana, umekuja hapa afu unaleta mambo yake wake.
Umefuata nini?
Asante maswali gani kuja kuniuliza mimi naye?
Lazima nikuulize babu. Umefuata nini hapa kwangu?
Nimekuja kukaa.
Kukaa hapa ni kwenu?
Sasa hapa kwa sister yangu
Kwa sister yangu ndio. Kwa nini uje kufanya nini sasa hivi?
kuangalia TV.
Asiyekujua na tabia zako zote unazijua fika. Uingie humu ndani kipotee kitu mimi nianze kuhangaika. Sitaki.
Kwa mimi mwizi sana au vipi?
Asiyekujua nani?
Sema sikia, hapo wenyewe nimekuja mimi lengo langu moja ni kuelekeza mazingira fulani kama uchukulia baridi. Silembulie sana kuongea na mimi ujue.
Wewe. Afu mimi dada yako ujue.
Sasa sikia, wewe unamtaka Chikila? Unampenda kabisa wewe Chikila mwenyewe? Ana bahasha yake huko anaishi naye.
Kila na demu.
Alafu nakuja hapo nikuelekeza maisha ya kisasa kama leo unanimudu. Unaweza mpaka kuingia ndani. Sasa sikia. Wewe demu wake mimi nataka kumpiga mipanga sasa hivi huko. Sijui kalazwa hospitali, sijui kafanyaje. Mimi shida yangu yote ule Chikila umkamate wewe. Wachukulia fedha ya maisha ya kiuni au vipi?
Ana demu wake yule.
Utajua mwenyewe. Sasa mimi yaani nitakwambia. Wewe cha msingi hapo. Wewe, yaani mimi nataka mimi hapa nakuhakikishia moja kwa moja. Unajua mwenyewe ile kontawa. Sasa sikia wewe cha msingi. Yaani wewe niandalie hela tu. Ule Chikila na kwa yaani ule Chikila anakuwa imaya yako mwenyewe unaishi naye maisha ya kisela. Sasa sikia hapo mwenyewe jifokoe. Ingia mifukoni tojea mwenyewe anipa shilingi ngapi mimi nifutike.
Sasa mambo gani hayo tena?
Ah, wewe yaani mpaka hapo ushazingua ujue. Wewe unamtaka Chikila sasa mimi nifutike zangu. Wewe kama unaingia mifukoni ingia baridi sisi tujue tunafanya nini.
Sasa mdogo wangu jisaki vipi tena? Wakati wa mdogo wangu kabisa damu.
Ah, mdogo wako unaponifukuza ndani kwako humu.
Sasa nakupa.
Wewe nipe maneno sasa maneno mengi ya nini na wewe nipe hiyo hela.
Sasa nizingue. Wewe mimi sikujui.
Ah, basi naingia hata ndani kidogo.
Ah, mimi nishafunga. Sasa unaona hapa nataka kuondoka. So unaniona hivi nilivyokaa.
Ah, ndio maana umeulamba.
Mtoko eh, natoka sasa.
Kwa Chikila nini?
Wewe niache.
Baridi sema tasemani.
Sasa nifelishi, ole wako.
Wewe sijawa nini?
Tagombana.
Mwenyewe kontawa.
Oh, oh. Mala hiki mala kile, kazi hazifanyiki, mala huku mala kule, mbona heleweki? Bahati ubaya, mara huyu kenda kwa mganga.
Habari.
Safi, mambo.
Safi baba.
Salama, mzima wewe?
Mimi niko salama, si kwako?
Salama, unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu niko vizuri.
Sasa
Ndio.
na shida ya muhimu hapa, nilikuwa naomba tuonane.
Oh,
Eh,
bali unaweza ukaongea tu hapo.
ni issue ya muhimu.
Ni so kama inawezekana kuniambia kwenye simu ingekuwa vizuri zaidi.
Hapana, ni issue ya muhimu, naomba tuonane tuongee hivi. Ingekuwa naweza kukuambia kwenye simu ningeongea tu hapa. Ndio maana nimeomba tuonane kesho
Maana saa ngapi?
jioni. Nitakutumia usafiri uje ukuchukue, afu nitakuleta sehemu nilipo.
Nadhani nitakupa majibu basi jioni.
Nakutegemea, naomba usiniangushe, ni issue ya muhimu.
Basi okay, sawa.
Asante, bye.
Bahati ya hatia,
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu.
Mambo Chikila, shwari, mzima?
Asante. Safi, habari kwako?
Mimi niko poa kabisa. Sasa kuna sehemu pale nilikuwa nimeandaa, twende tukakae basi tuongee.
Kwa wakati huu ni vigumu sana.
Sasa Chikila, nilikuwa nauliza vipi kuhusu ile jambo langu,
Oh. Naomba unipe muda niwaze kwa mara nyingine, kwa sababu hapa katikati nimekuwa na mambo mengi, nimekosa utulivu, kwa hiyo nikashindwa kufanya kile ambacho ningetakiwa pengine nikifanye kwa wakati.
lakini nimekuambia ile jambo toka muda. Mbona unakuwa hivyo? Unanidharau kwa kuwa mimi mwanamke ukueleza ukweli. Mimi na hisia za kweli, nakupenda toka moyoni.
Jambo zuri huwa siku zote halitaki haraka. Hivyo basi naomba unipe muda nikae kwa kutulia, then nitakupa majibu.
Haya, sawa basi, hamna shida.
Okay, mimi nadhani hamna tatizo.
Poa.
Tutakutana kwa wakati mwingine.
Unajikuta unakosa usingizi, kichwa kinafeli, fanya maamuzi. Ah,
nachokitafuta sikipati, au sinaga bahati, thamani yangu inashuka kila wakati.
kupambana na pambana, kutafuta na tafuta, lakini bado sina bahati. Bahati yangu.
Lompenda ameniacha, nimempa moyo akaficha. Bahati ya hatia,
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu. Yani da da, watu wanakesha ba ba, sababu ya mapenzi, mapenzi. Unajikuta unakosa usingizi, kichwa kinafeli, fanya maamuzi. Ah, oh. Bahati,
nimepoteza mimi oh, oh, najikuta sina tena, hey.
bahati, bahati.
Sina, sina, sina.